Taasisi ya Kiislamu ya Jamiatul Al-Akhal Akul Islam kwa kushirikiana na Damu Salama imeendesha zoezi la ukusanyaji damu salama kwa ajili ya wenye uhitaji, zoezi lililofanyika Temeke jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman anaripoti kwa mara nyingine.
Akizungumza wakati wa zoezi la uchangiaji damu ukiendelea, amiri wa JAI wilaya Temeke Juma Rashid amesema mpango huo wa ukusanyaji damu kwa hiari umekuwa na mafanikio kutokana na wananchi wengi kujitokeza.
Sisi tumevutika katika jambo hili kwenye kuchangia damu kwa sababu mbalimbali. Moja ya changamoto ni kwamba akina mama kukosa damu pale wanapokwenda kwenye upasuaji wakati wa kujifungua, lakini pia kurudi baada ya kujifungua. Lakini pia tuna ajali mbalimbali ambazo zinatokea, kwa mfano wahanga wa ajali wa bodaboda, lakini wagonjwa wa sikoseli na wengine ambao wanahitajia damu.
Ni jambo kubwa sana unapoweza kuchangia damu, japokuwa au japo katika umri wako mara moja ukajitolea siku yake moja na wewe kutoa damu kwa hiari. Damu yako hiyo itawasaidia watu ambao wewe sengine huwezi kuwajua, lakini utakuwa umemsaidia, kama slogan inavyosema kwamba changia damu, okoa maisha.
Tumeifanya kazi hii kwa muda mrefu ambao unahesabika kama toka mwaka 2018 ambayo tuliweza kuitizama hii wakati ya damu, lakini 2011 ndipo tulipowahamasisha watu zaidi ili waweze kuwa tayari kuchangia damu. Mpaka leo tunazungumza, taasisi ya JAI imejikusanyia jumla ya units 194,230, 194,230. Hichi ni kiwango kikubwa ambacho tumekikusanya toka 2011 mpaka 2023.
Juhudi Nyamboka ni afisa afya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, amesema zoezi hilo limekuwa likisaidia kupatikana kwa damu ambayo inakwenda kuwasaidia uhitaji ikiwemo akina mama wajawazito.
Sisi kwetu tunapoona zoezi kama hili linatupa faraja sana, kwa maana kwamba sasa tunaenda kupata damu ya kutosha kwa ajili ya akiba ya damu pale kwetu. Kama tunavyofahamu, hatuna bajeti ya kununua damu kwa sababu damu lazima binadamu mmoja atoe kwa ajili ya kumsaidia mwenzie. Kwa hiyo sisi kupitia hili tunashukuru sana, na kwa sababu tunafahamu tunapokuwa na mihadhara kama huwa tunaweka kwamba tunapata damu salama. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutapata damu salama na damu itakuja kuwasaidia wananchi ambao vile kama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.